Majina ya wahudumu wa afya waliopoteza maisha yao katika mlipuko wa Ebola mwaka 2014 yanaonyeshwa nje ya hospitali ya Kenema, mojawapo ya miji iliyoathiriwa zaidi na mlipuko wa miaka miwili ulioua takriban watu 4,000 nchini Sierra Leone. Mohamud Feika, mhudumu wa afya, anakumbuka idadi ya wafanyakazi wenzake waliokufa baada ya kuambukizwa Ebola walipokuwa wakihudumia wagonjwa.
That greatly affected me, looking at my, some social activity as well.
Hilo limeniathiri sana. Nikiangalia shughuli zangu za kijamii pia, nilisema wacha niache kujali maslahi yangu mwenyewe, lakini niwahudumie watu wengine.
I mean, you as well. Let me just ignore myself. Let me look at other people.
Sasa kuna kampeni ya chanjo ya Ebola kulinda wafanyakazi wa afya kama Feika. Muungano wa chanjo wa Gavi mwezi Juni ulizindua mpango wa chanjo wa kuzuia Ebola ili kusaidia kudhibiti ugonjwa huo na kulinda huduma za afya na wahudumu walio mstari wa mbele katika nchi zilizo hatarini kama Sierra Leone.
There was that kind of fear among healthcare workers, even among the entire population.
Kulikuwa na hofu miongoni mwa wahudumu wa afya, hata miongoni mwa watu wote. Na hivyo baada ya kupata chanjo, sasa nina imani kwamba labda kutapozuka mlipuko sitaambukizwa.
So upon taking the vaccine, I now have the confidence that maybe when there is an outbreak, I will not be infected.
Chanjo hiyo ya dozi moja inatolewa kwa wahudumu wa afya katika nchi ambazo zimewahi kuwa na kesi za Ebola na zile zinazopakana na nchi ambazo zimekumbwa na mlipuko wa ugonjwa huo. Ole Kane ni mkurugenzi wa mawasiliano wa shirika la Gavi.
It's going to be 20,000 vaccines to start with, and we feel this is sufficient to cover frontline workers I just mentioned, protect those that are most vulnerable.
Tunaanza na dozi 20,000. Tunadhani hizi zitatosha kuwakinga wafanyakazi wa mstari wa mbele ili kuwalinda wale ambao wako katika hatari kubwa.
And then, of course, we will be replenishing the stockpile so we still have that 500,000, and then moving to other countries that are at high risk of Ebola outbreaks.
Kisha bila shaka tutakuwa tukiongeza kiasi hicho. Kwa hivyo bado tunazo dozi 500,000 na baadaye tutahamia kwa nchi nyingine ambazo ziko katika hatari kubwa ya kukumbwa na mlipuko wa Ebola.
Virusi vya Ebola huenezwa kwa kugusana na majimaji ya mwili wa mtu aliyeambukizwa. Kiwango cha wastani cha vifo vya Ebola ni karibu asilimia 60 kulingana na Gavi. Kwa kuwa Sierra Leone inachukuliwa kuwa eneo lenye hatari kubwa, serikali imeanzisha shirika la afya ya umma ili kuimarisha utambuzi wa ugonjwa huo na kuzuia milipuko zaidi. Dr. Mohamed Alex Vandi ni wa shirika la kitaifa la afya ya umma nchini humo.
We know we are in an endemic zone. We know it's only the matter of
Tunajua tuko katika eneo la majanga. Tunajua kunaweza kuwa na mlipuko mwingine wakati wowote.
every week we have
Kila wiki tuna kesi inayoshukiwa ambayo tunapaswa kujibu.
a dedicated agency has been created just look at that preparedness and response.
Kwa hivyo shirika mahususi limeundwa ili kuangalia hilo, utayari na majibu.
Kama sehemu ya kampeni, viongozi wa jumuiya na dini wanahimiza wananchi kukubali chanjo hiyo. Mchungaji Osman Fona ni mmoja wa viongozi kama hao.
We use the pulpit, the mosques use the mimbar, the churches, use the pulpit on Sundays, Fridays, and we can meetings.
Tunatumia madhabahu misikiti kuwalenga waumini, makanisani kutumia madhabahu siku za Jumapili na Ijumaa na mikutano ya siku za wiki, pia katika sherehe za kuwapatia watoto majina.
Also at naming ceremonies, when we go to name children, we let the congregation that are present to know the value of vaccination.
Tunawaambia waliopo kuhusu umuhimu wa chanjo.
Zaidi ya watu 11,000 walikufa wakati wa mlipuko wa Ebola katika ukanda wa Afrika Magharibi kati ya mwaka 2014 na 2016, wengi wao wakiwa nchini Sierra Leone, Liberia na Guinea. Mamlaka zinatumai kwamba kampeni ya chanjo ya ugonjwa huo itasaidia kuepusha maafa kama hayo katika siku zijazo. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika.